Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah thumma salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd. Mheshimiwa meza kuu, mashehe zetu tulioungana na wenzetu hapa mkoani Singida kwa ajili ya kushereheka na kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasatan ndugu yetu Chief Kadhi wa mkoa wa Arusha Sheikh Rajab Kiruliza, lakini pia vile vile ndugu yetu maktaba inayotembea Sheikh Muhammad wa kusoma, ambaye umesomesha somo la kumfahamu Mtume Muhammad, lakini pia vile vile mashehe zetu wawili Sheikh Uthman Michael na Sheikh Othman Simba, tunakushukuruni kwa mada nzuri mlizozikuruisha katika hadhara hii. Lakini swahibu makaka, ndugu yetu kaka yetu Sheikh Isa Ramadhani Simba, atala Allahu baqaaka fi khidmati lislami wal muslimin, kazi unayoifanya ni kubwa. Mkoba na viatu ulivyoachiwa havitokuwa kama vile vilivyokuwa, lakini naamini unatembea navyo vizuri, na inshallah nao Mwenyezi Mungu akufikishe mpaka mwisho wa safari. Sheikh Ahmad Said Basef, msemaji wa ofisi yangu, Mwalimu Khamis bin Ali, mratibu wa elimu BAKWATA mkoa wa Dodoma, baraza la mashehe wote mkoa wa Singida ikiongozwa na Chief Kadhi wetu ndugu yetu Sheikh Ramadhani Kaoja, na hapa nyuma naye Sheikh Salim Naida. Tukiachana na Alhabibi Sahibu Sumuu anayekula mbuzi mzima peke yake, kwa taarifa ya Sheikh Sheikh Bunja. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi inshallah, kwa sababu ni nguvu na inahitaji nguvu na msaada wa Mungu, lakini kwa ijaza ya Sheikh Isa, alhamdulillah. Kina baba na kina mama, makhalifa wa tarika wote mliohudhuria, mkiongozwa na khalifa mkuu, wote murid, niseme salamun qawlan min rabbir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nikitazama muda unaniambia ni saa 8, na sidhani kama itakuwa katika sisi tuliokuwepo kuna mtu kagundua kama ni saa 8. Pengine nilivyosema, kila mmoja anatazama saa. Na kwa nini tumefikia hapa? Watu kila muda unavyokwenda na ndo nguvu na hamasa Ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inazidi, ni kwa sababu hii maulid ina siri na siri yake imedhihiri leo. Ndio pale unapokamilika wasia aliozungumza leo msikitini kwenye semina Sahibul Maqam kwamba muassis Fadilatu Sheikh Al-Faqih Sheikh Sudi alitoa usia wake kwamba akifa aoshe siku hiyo hiyo, akafiniwe siku hiyo hiyo, aswaliwe siku hiyo hiyo, azikwe siku hiyo hiyo, na maulidi ya Mtume Muhammad iendelee. Hapa pana siri kabisa, na siri inadhihiri kutokana na umma mkubwa huu. Kwanza, la pili, furaha na buraha zilizojaa kwa mashehe, wasemaji, wazungumzaji na hata wale wasikizaji waumini. Sheikh Isa alikuwa amepanga kwamba kila shekhe atakayeripoti hapa jukwani asizidishe dakika 7. Si unanielewa? Unaelewa eh? Lakini kama alisema shekhe atakayefika hapa atumie dakika 47. Kuna mtu wa kulaumiwa? Aha. Kaanza Sheikh Othman Michael katufungulia jukwaa la usemaji, kasema. Lakini Sheikh Othman Michael akaingia katika khawasi ya kumswalia Nabii Muhammad na asrari za kumswalia Nabii Muhammad, lakini khawasi hizo anazitaja katika jukwaa na usiku wa kumswalia Nabii Muhammad. Mwisho akasema ujifungie siku 7. Akasema unaweza kuongeza siku 10 na ngapi? 41. Mbele mwenyewe hapa anajifungia dakika 7, dakika 41, kaanza kujifungia yeye. Lakini kila anayefika hapa kwa hawasi ya Mtume Muhammad na furaha ya kumswalia Nabii Muhammad anajikuta yeye muda unaongezeka bila kujua kwa ajili ya furaha. Sasa kule jukwaa kuu tukawa tuna slogan ya kujifungia. Akaniuliza Sheikh Othman Singa, nikasema dakika ngapi? Nikamwambia nenda kasema, akasema 5. Kaja kachukua 25. Yaani kila unapofika hapa kuna siri ya namna ya wadhaia, ule muweko wa maulidi yenyewe inakupa hamasa. Unamzungumza Mtume, kila unapozungumza unaona hapa. Akaja Alhabib Said kusoma, maktaba ikaanza kutembea na kuseruka na kutaja volume na maraji ya vitabu, basi ikawa raha na kasida zikaimba.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Salini Mtume.
Hatuwezi kuwalaumu. Akaja kaka yangu Kadhi Sheikh Kingiza naye amepita, akasema, nikamwambia naona nenda kujifungia. Kabia.
Alipokuja akajifungia. Sasa mimi nimwambie, mimi nakwenda kujifungia mpaka as-salatu khairu minan nawm, ndio tutatoka tukaswali. Ni raha, furaha, buraha, hakuna karaha kwa Mtume Muhammad. Ndipo yanatimia yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yunus aya nambari 58 aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema ewe Nabii Muhammad kuwaambia watu wako, bifadlillah, kwa fadla za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu kuletwa wewe Nabii Muhammad, fabidhalika, kwa ajili ya hilo ummati Muhammad, falyafrahu, na washereheke wafurahike, huwa khairu mimma yajmaun, kushereheka kwa ajili ya kuenzi na kutaja mazazi ya Mtume Muhammad, kufanya hivyo ni bora kuliko ni kila kitu unachokikusanya, kuliko dhahabu, kuliko majumba yako, kuliko magari yako, kuliko watoto wako, kuliko wazazi wako. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume ni bora kwa waumini kuliko nafsi zetu sisi. Nafsi ya mtume mwenyewe ni bora zaidi kuliko sisi. Ndugu zangu, wapo watu wanaotafsiri neno la rahma kwamba sio mtume, sio kuzaliwa mtume, au waliokuwa wanatajwa na wenzangu kina Sheikh Sungiza wenye vichwa vyenye maradhi, lakini wasema neno rahma hapa ni mtume, kwa sababu Al-Qur'an yufassiru ba'daha ba'dha, Qur'an inajitafsiri yenyewe kama hivi maulidi hii inavyojisoma. Tukirudi katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Al-Mufassir al-Imam Abu Fida Ismail ibn Kathir anatafsiri neno kwamba mawadda ni tendo lile la ndoa, rahma ni kupatikanika mtoto, yani kuzaliwa. Kwa hivyo hapa ishara ni kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya sio yao. Nirudi kwenye siri ya maulidi hii. Tumekutanika na kujumuika mahala hapa na dua zilizoombwa mahala hapa katika usiku huu, mahala ambapo palikuwa na watu wakubwa na waasisi wa jambo hili ni mawalii wa Mungu wacha Mungu, Sheikh Sudi, lakini na mfuasi wake Sheikh Juma Mkono. Lakini angalia siri ya maulidi hii leo kusomwa siku ya Jumatatu. Leo sio Jumapili jamani, siku ya Jumatatu. Maulidi imeswadifu siku ya Jumatatu, siku ambayo tunaelewa heshima yake. Siku kwa mujibu wa tarehe wa hii miezi ya kamaria inaingia magharibi, lakini sasa hivi pia saa 6 tumepita katika shamsia, sio? Kwa hiyo ni Jumatatu, Jumatatu.
La ghair. Siku ya Jumatatu ndo siku pekee aliyozaliwa Nabii Muhammad. Tumediriki. Siku ya Jumatatu ndiyo siku ambayo aliyopewa wahyi, aliyoshushiwa wahyi Nabii Muhammad. Siku ya Jumatatu ndiyo siku aliyopewa utume Nabii Muhammad. Lakini siku ya Jumatatu ni siku ambayo tu'radu a'malu liibadillah, huonyeshwa amali za waja. Amali zetu sisi zinaonyeshwa siku ya matendo yetu. Hawas na siri ya maulidi hii ya Mtume, maulidi ambayo tunaisoma katika mwezi mtukufu, na heshima ya mwezi huu, utukufu wake umetokana na huyu tunamswalia Nabii Muhammad, nao si mwezi mwingine, ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao umeitwa Mwenyezi Mungu ameuita kwamba insha Allah ni mwezi wake. Lakini miongoni mwa utukufu wa mwezi huu ni tukio la safari ya Mtume Muhammad ya al-Isra wal Miraj. Lakini mwezi kama huu kufanywa heri, thawabu zake zinakuwa ni zaidi kuliko miezi mingine isiyokuwa miezi mitukufu. Lakini wa bil'aksi sahih, kutenda dhambi, dhambi zake zinakuwa kubwa kuliko dhambi unazozitenda katika miezi isiyokuwa mitukufu. Na ndio maana ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika hesabu ya miezi ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu Mungu aiumbe mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 minne ndiyo mitakatifu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne mitukufu, mkatakasa mkawa na uvivu wa kuacha kufanya kheri, mkaacha kuamrishana kutenda mema, mkaacha kukatazana mabaya. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, usizidhulumu nafsi zenu. Tafsiri na falsafa ya maneno ya Mwenyezi Mungu anatutaka katika mwezi au miezi mitukufu tuzidishe zaidi kutenda kheri kuliko miezi mingine, lakini tuonyane kutotenda mabaya, kutenda mabaya, kwa sababu kheri ukiitenda katika mwezi mtukufu thawabu zake zinakuwa maradufu, na maasi ukiyatenda katika mwezi mtukufu dhambi zake zinakuwa maradufu kuliko maasi na dhambi unazozitenda katika mwezi mwingine. Kwa hivyo usiku huu wa leo na mkesha huu wa Maulidi ya Mtume Muhammad, tuelewe kila aliyetoka nyumbani kwake akaacha starehe zake, akaacha usingizi wake, akaacha mali zake kwa ajili ya kuja kumtakia kheri huyu aliyeutukuza mwezi huu ukatukuka kwa ajili yake Mtume Muhammad, basi kama alivyosema yule msemaji, idha sakhara ilahu unasan lisaidi fa innahu suada, Mwenyezi Mungu akiwadhalilisha watu kwa ajili ya kumtumikia yule mtukufu mmoja, basi na wao hao Ambao wamebaki kumdhalilikia yule mtukufu, na wao wanaingia katika sehemu ya utukufu huo. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, neno langu la mwisho nisikifungie na yale maneno niliyosema kwamba mpaka as-salatu khairu minan nawm, nabadilisha kauli yangu na ninatengua maneno yangu, nizungumze tu. Nilipo hapa nipo katika kumwakilisha kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baraka yetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Kila dakika nilisema nikimaliza tukio narudi kwake. Baada ya zafa nilimwambia nimesema hivi, tumemaliza zafa. Je, tunapokwenda kwenye maulidi niseme nini? Neno na ujumbe wa leo kwamba waambie watu wa Singida wawe wamoja, washikamane, wapendane, wavumiliane, wasameheane.
Sallu ala nabi.
Wakifanya hivyo itakuwa ni mtaji mkubwa katika Uislamu wao ndani ya mkoa wa Singida. Na wakitofanya hivyo basi wataendelea kutokuwa na nguvu kwa ajili ya mifarakano kama wanayo, kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa. Akakoti Mheshimiwa Mufti neno katika Qur'an kwa kusema inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu naye yuko pamoja na anawapenda watu ambao wanafanya kazi kama timu moja kwa maslahi ya dini yao wakiwa pamoja, na umoja wao ni mfano wa jengo ambalo yashuku ba'dhuha ba'dha, limeshikana lenyewe kwa lenyewe. Hata tukitoa chupi ya jengo hilo tutaona matofali yalivyowekwa yamepishanishwa hivi ili jengo liwe imara. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anawaambia mtaji wa Uislamu wa Singida ni umoja na mshikamano wenu. Kudhoofika maendeleo ya mkoa wa Singida ni mifarakano. Akakoti kauli ya Mwenyezi Mungu ili nimalizie maneno yangu, wala tanazau fatafshalu watadhhabu rihukum, wala msigombane, mtafeli. Mkifeli nguvu zenu zitaondoka. Kwa hiyo umoja ni nguvu, ndugu zangu, utengano ni udhaifu. Wa ala sabili mithali, kama si umoja wa wanatwarika chini ya sahibul maqam na familia ya Sheikh Juma Mpondo na makhalifa, hili jambo la hadhara lisingefanikiwa, na hapa leo pasingekithiri umma kama huu. Lakini yote haya ni mtaji wa umoja, upendo na mshikamano mnaoionyesha jamii. Hivi leo tuna vyombo vya habari hapa, kuna watu huko duniani leo wanajifunza maisha yenu nyinyi watu wa Singida, namna mnavyomswalia Mtume Muhammad, namna mnavyomtaja Mwenyezi Mungu, namna mnavyowaadhimisha wageni wenu, namna mnavyowapenda mashehe. Na wao pengine miaka au miezi ijayo wakatumia fursa na ilmu hii mnayoitoa ambayo inanukuliwa na vyombo vyetu hivi vya habari. Kwa hiyo mkawa mmepata wanafunzi bila kujua kama mmepata wanafunzi. Niseme chonde chonde, Allah Allah, umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Uislamu ulipata nguvu kutokana na maisha ya Mtume Muhammad na maswahaba wake, na hilo tukiangalia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake Nabii Muhammad kwa kusema Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mtume Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako naye, tahta midhallatihi wa tahta amrihi, masahaba wa mtume. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kufar, wako pamoja madhubuti, very strong dhidi ya makafiri. Itakuwa ni ajabu Muislamu wewe ukawa songa kwa Muislamu mwenzio, ukawa mkakamavu kwa Muislamu mwenzio, hiyo sio dini. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar, lakini wenyewe wana sifa moja tu, ruhamau bainahum, wenye kuhurumiana wao, wenye kushirikiana wao, wenye kusaidiana wao wao. Tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Utaona wana sifa ya kuhurumiana, ruhamau bainahum, wakihurumiana wao kwa wao. Lakini tarahum ruk'an sujada, utaona naswali pamoja, wakirukuu na kusujudu, wakitekeleza ibada kwa umoja wao waliokuwa nao, wakimwabudu Mola wao. Yabtaghuna fadla min Allah, wakitafuta fadla na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yote kwa yote, simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama zao ukitaka kuwajua wafuasi wa Mtume Muhammad utawaona katika nyuso zao wana alama ya unyenyekevu, ya kupendana, kuheshimiana, kushirikiana. As-sujudu hapa bimaana al-khudu' wal-khushu', kwa maana unyenyekevu. Ukisema hata sujudu ukatafsiri kwamba sijida kubwa, waweza ukawa una sijida kubwa lakini mnafiki zindiki kama wewe hakuna. Ukawa una sijida kama kifu cha nazi lakini mwanga. Ukawa na sijida kama kifu cha nazi lakini fitina mkubwa. Ukawa una sijida kama chungu cha kupikia maharage, lakini ndugu yangu wewe ukamatiki kwa umalaya. Simahum fi wujuhihim athari sujud. Utawaona wakikutana wanavyodakiana, wanavyopendana, wanavyopigana makamama. Mmoja akiwa anahitajio kwa mwenzie, basi huyu kama alivyosema Sheikh Singa anamfanyia ihsani mwenzie. Haya ndio maisha ndugu zangu, na huu ndio ujumbe wa kiongozi wetu wa dini, Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania na Sheikh Mkuu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, hafidhahu Allah wa ra'ah wa atala Allah bakaahu fi khidmati al-umma wa fi khidmati al-ilmi wa fi khidmati al-islami wal muslimina fi arja'i al-alam qatiba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijajifunza.